Hawatasalimika, watafanya, lakini utawafunua, utawadhihirisha, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitawatia nguvuni na kuwaweka katika mustakabali wao.
Ni siku chache tangu mama mmoja anayefahamika kwa jina la Hawa Ali Mkalipa, mkazi wa Tegeta mkoani Dar es Salaam, kukamatwa mwanzoni mwa mwezi huu huko wilayani Nzega mkoani Tabora baada ya jeshi la polisi kupata taarifa za kuwepo kwa mama huyo akiwa na watoto wawili ambao alisafiri nao hadi mkoani Tabora akitokea hapa mkoani Mbeya. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila anatoa salamu kwa waganga wanaopotosha jamii kuacha mara moja mila chonganishi kwa kuliagiza jeshi la polisi kuchunguza waganga hao.
Watu wa counseling psychology wako hapa, basi wawasaidie pia wazazi kuwa counsel vizuri, ili angalau waweze kurudi kwenye mudi ya kuweza kuwalea watoto na pengine hata kuongeza watoto kwa palipo na majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni waandishi wa habari, mko hapa, vuka mipaka ya nchi, ilibidi pia ivuke mipaka ya nchi kuhusu watoto wetu hawa. Ilibidi nione watu wa haki za binadamu wakijitokeza, wakilia, wakigaragara kwamba watoto hawa wameibiwa. Lakini kuna haki za binadamu zinakuja kwa sababu mtu amepiga viboko, alafu tunashindwa kusema kuhusu haki za binadamu kuibwa kwa watoto hawa. Watoto hawa wana miaka michache sana. Kwa hata waandishi wa habari ni waombe sana, mpaze sauti sana kwenye mambo ya msingi. Na haya ndiyo mambo ya msingi ya watoto wetu hawa. Wamekamatwa, wako hai, wako vizuri. Kuhusu usalama vizuri wa afya, madaktari wetu wataendelea kuwafanyia uchunguzi. Lakini so far mpaka muda huu wanavyoonekana, wanaonekana watoto wetu wako salama.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amesema polisi itahakikisha uhalifu haufanikiwi mkoani Mbeya, huku akiwataka wananchi kuwafichua watu wanaowatilia mashaka.
Mtoto wetu wa pili ambaye na yeye nitumie nafasi hii kumkabidhi mtoto analia kwa sababu.
Si wa Tanzania jamani. Kazi hizi za kupambana na uhalifu ni kazi za sayansi, na sayansi hii ina tekniki mbalimbali za mtu kufanya. Kuna mambo yanafanyika mbalimbali, msije mkasema mbona yanakwenda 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 vile. Niwaambie Watanzania wote, ukifanya uhalifu Mbeya huwezi kutoka salama. Ninyi wote ni mashahidi na mmeona. Mnaweza mkahesabu ni matukio mangapi yametokea, ni matukio mangapi yamepata majibu. Sasa mimi nimalizie tu kwa kusema na washukuruni sana wale wote ambao wamechangia kupatikana kwa watoto wangu. Ile aliyeiba watoto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yuko hapa mbele yetu. Huyu ni mzima kabisa na ana akili timamu. Udanganyifu wa kwamba sijui kichwa chake sio kizuri sio kweli. Huyu ni mzima sana, kwa sababu alikuwa amebeba wale watoto kabisa.
Awali mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka jana majira ya saa 8 kamili mchana, baba mzazi wa watoto hao Mashaka Juma aligundua kupotea kwa watoto wake wawili Faisal Mashaka Juma na Farhan Mashaka Juma, mwaka mmoja na miezi 5, wote wakazi wa Shewa jijini Mbeya.
Kwamba leo hii ningeweza kukutana na hao vijana wangu, na sikutegemea na sikuwahi kufikiria hata siku moja uwezo wa jeshi ambao tuko nalo, kwa kile ambacho nilichokiona huko, kwa kile ambacho nilichokutana nacho, sikuweza kutegemea uwezo wa jeshi la polisi ambao tunalo. Naomba nikupongeze kwa hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Na dua zote tulioliomba wakati tunatafuta watoto, kila mmoja aliomba dua lake, na Mungu ni mkubwa mpaka akapatikana. Hata anasema kichaa ni mwongo, hii kichaa, na tulimwambia mtu yote atakayepatikana atakimbia kichaa, ataleta.
Adolf Mbata, TBC Mbeya.